Naomba niwaleteeni salamu nyingi za kiongozi wa shughuli za serikali bungeni ambaye pia ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye yeye mwenyewe amenituma niwaleteni salamu nyingi na anawatakieni kila la heri kwenye bonanza la leo. Pili, nikubalie vile vile nifikishe shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kunialika kuwa mgeni wa heshima kwenye bonanza hili ambalo limedhaminiwa na benki ya NMB. Napenda vile vile kumpongeza mwenyekiti wa Bunge Bonanza ndugu yetu Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, mbunge machachari, pamoja na kamati yake yote ya maandalizi kwa bonanza zuri lililotuweka hapa kwa pamoja, na kwa kweli wote mtakuwa mashahidi, muda ulikuwa kama hauendi, tunatamani tuendelee, ni kwa sababu bonanza limeandaliwa vizuri. Kipekee kabisa nikupongeze tena Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwanza kwa kuamua kuwepo kwa mabonanza haya, kwani hii ni hatua muhimu ya kujivunia kama bunge letu. Matamasha haya ya michezo na burudani yamekuwa kiunganishi kikubwa na muhimu kwa waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi wa ofisi ya bunge na wadau mbalimbali wa michezo hapa nchini kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Lakini pia imekuwa njia mojawapo ya kutuunganisha kama taifa na kudumisha muungano wetu, kwani toka limeanzishwa bonanza hili mwaka 2023 kila mara umekuwa ukiwaalika Baraza la Wawakilishi na mwakilishi wao umemsikia akisema. Ninafahamu Mheshimiwa Spika, unayo ratiba ngumu sana. Baada ya hapa utakwenda Mbeya. Si kazi yangu kutaja ratiba zako, lakini nataka niwaonyeshe umuhimu wa jambo hili ambalo umelipa mzigo mkubwa. Mheshimiwa Spika, baada ya hapa atakwenda Mbeya, ana shughuli jioni. Baada ya Mbeya atakwenda Dar es Salaam, kesho ana shughuli, na baadaye kesho yake mtamwona kwenye kiti yupo. Kama Mheshimiwa Spika anaweza kudedicate muda wake kwa kiwango hicho, sisi ni nani tuache kuwepo hapa? Tunakupongeza sana na tunakutakia kila la heri. Sasa ndugu zangu, bonanza la leo wakati linaanza asubuhi kwenye matembezi pale chuo cha mipango, kulianza minong'ono nyuma yangu, na mimi nilikuwa nimesimama mbele, pembeni spika, pembeni watu wa nini. Ikaanza minong'ono, tunatembea au tunakimbia? Mama yangu Mama Kilango akasema mimi napendekeza tukimbie, na Mama Sita wakasema wao wangependa kukimbia, lakini Mheshimiwa Spika akasema tutembee. Nimefurahi tumetembea na baadaye tumekimbia. Lakini wakati tunaendelea na zoezi hili, kuna michezo mbalimbali ambayo imefanyika hapa ambayo najiuliza wakati mwingine, hivi wengine wanapata wapi ujasiri huo? Mtu kama Ng'wasi Kamani, eti spika wa bunge ameingia kwenye kukimbia mbio 100, unakimbia tena bila aibu unampita. Nataka nikuombe mwanangu Ng'wasi Kamani, siku nyingine ukikimbia na spika, acha spika ashinde. Utakosa nafasi ya maswali, hata swali la nyongeza utasubiri sana. Na kuibia siri, mimi humu nimekuwemo kwa muda. Spika hashindwi wala spika hapitwi. Lakini jambo kama hilo hilo nimeliona. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba amekuja hapa kama kiongozi wetu wa muhimili wa nchi hii, amejishusha kwa viwango vikubwa, amecheza michezo mingi, amekimbia, lakini amecheza netball. Na akaniambia wakati fulani nataka nikavute kamba. Nikamwambia sasa kwenye kuvuta kamba sijui watakuweka wapi, maana kuwa stopa sioni kama utamudu. Akaniambia niachie hiyo kazi nitaifanya. Mnipigie makofi, nimemshawishi asishiriki. Vinginevyo wale watu wa maji pengine wangevutwa wakavutwa tena. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Unatuonyesha utu, unatuonyesha kujali, unatuweka pamoja kama wabunge, unatufanya tufurahie kazi ya ubunge. Lakini hata haya ya kuruhusu vipaji vya watu kubuni ndani ya jengo hili, Kukawepo na Bunge Sports Club, lakini kukawepo na Bunge Bonanza. Ni ubunifu mkubwa sana. Mtu mwingine hata kama hatasema mbingu zitashuhudia, umeleta mageuzi makubwa kwenye jambo hili, tunakupongeza sana. Nataka nichukue nafasi hii vile vile niwapongeze sana wenzetu wa NMB kwa kujinyima vingi walivyonavyo, wakaamua kutoa sehemu ya mapato yao kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na Bunge. Leo tuko hapa tumependeza, nguo tulizovaa, lakini na uhakika wa kwamba baada ya hapa kuna mambo mazuri yatakuja, ni kwa sababu ya NMB. Lakini NMB hawakuishia hapo, wameamua kutuunga mkono Bunge kwenye ujenzi wa shule ya sekondari ya wavulana. Mchango wao si kidogo, mchango mkubwa. Nitoe wito kwa niaba ya serikali na kwa kweli tufikishie shukrani zetu kwa bodi yenu, lakini kwa management kwamba tunashukuru sana kwa kutoa mchango wenu kwa Bunge ili Bunge liweze kuongeza mahali ambapo serikali ingepaswa kufanya, lakini badala yake Bunge litafanya. Asanteni sana. Kwa kamati ya maandalizi chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Festo Sanga, tunawashukuru sana kwa kutuandalia shughuli nzuri sana tena iliyofana. Tunawashukuru vile vile na ninyi wenyewe kuhakikisha kwamba shughuli zote zinafanyika ndani ya muda kama zilivyopangwa. Na mimi wakati tunaendelea na kazi hii nilikuwa najiuliza, hivi hili bonanza ni bonanza la kawaida? Nikageuka pale nyuma nikaona kwenye bana iliyowekwa hapo kuna kauli mbiu inayosema shiriki uchaguzi kwa maendeleo ya taifa letu. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, kuwa tumetangaziwa tarehe 27 Novemba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Bonanza hili liwe chachu ya kutukumbusha na kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kuchagua viongozi wanaofaa kwa ajili ya kutuletea maendeleo kama taifa, viongozi watakaotuunganisha Watanzania kutoka maeneo mbalimbali bila kujali hali zao, dini zao, makabila yao na vyama vya siasa. Bonanza hili litukumbushe vile vile kuwa tunakwenda kuchagua viongozi muhimu sana kwenye utawala wa nchi. Kiongozi wa kitongoji au mwenyekiti wa kitongoji ama mwenyekiti wa kijiji, hawa ni viongozi muhimu na wanaokaa na watu wakati wote. Tusiwachukulie poa wakati wa uchaguzi huu. Tuchague viongozi wenye uwezo. Uongozi utakaochaguliwa uwe uongozi unaotokana na sifa, na wakati wa kampeni kamwe tusiruhusu tukabaguana ama tukazodoana na kutukanana badala ya kunadi sera zetu. Bonanza hili litukumbushe vile vile kuwa baada ya uchaguzi maisha yanaendelea, na maisha yataendelea tu kama tutachaguana kwa haki, tena kwa upendo, tukisisitiza umoja wa taifa letu na muungano wetu. Ndugu zangu, ninajua kuwa haya nayo yasema, wako wengine wanatamani nimalize kwa sababu wanasubiri zawadi zao, na huku nikiangalia naona kuna mabufe. Bila shaka hayakuletwa kwa ajili ya kupiga picha, bila shaka yaliyomo yamo na watu wanayasubiri. Nataka nichukue nafasi hii tena kuwaomba radhi sana Mheshimiwa Spika kwamba wakati bunge linavuta hasa wanaume na TANESCO, mimi ni waziri wa dhamana nayesimamia TANESCO. TANESCO kitendo walichokifanya mbele ya Spika, mnanitafutia matatizo. Na nangali yule mkurugenzi sijui wako wapi. Kitendo cha kuwavuta wabunge hakikubaliki. Na mimi kama waziri na ambaye ni mbunge nitakutana na ninyi mniambie mmepata wapi ujasiri wa kuwavuta wabunge tena mbele yangu. Imani yangu ni kwamba wale TANAPA sijajua matokeo yao, na wale wa maji tunawashukuru sana, ninyi mmeonyesha heshima kubwa kwa bunge. Maana wenzetu wa maji walikuwa na stopa, mama mmoja akakutana na stopa, kifaa kimoja kutoka Kilimanjaro kinaitwa Felista, ni hatari tu. Kila wakigeuza kamba Felista hamuvu. Alafu naona kuna kocha pale anaambia tulieni. Mimi sikuwa najua Mheshimiwa Spika kwamba kumbe kuvuta kamba sio tu art, ni sayansi. Kuna wakati unamwambia tulia, wakati anatulia opponent wako yeye anajaribu kuvuta, kumbe unamchosha.
Ukija kumwambia stopa wako move, kama yule ndugu yangu wa Pemba, wallahi jambo hili sikulijua. Hongereni sana, hongereni sana. Mmetupa heshima kubwa, mmetupa burudani, tunawatakia kila la heri. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwamba nirudie tena kukupongeza na kukushukuru na kukutakia kila la heri unapoendelea na vikao vya Bunge. Sisi wabunge wenzako na sisi upande wa serikali tutaendelea kukupa kila aina ya ushirikiano unaohitaji na maelekezo yote utakayoyatoa kama muhimili unaotusimamia wakati wote tutafanyia kazi kama serikali. Kwa wabunge wenzangu wote mliokuja, hongereni sana kwa kushiriki. Wale mliocheza karata, wale waliocheza bao, wale waliocheza draft, hata wale wa pool table, siwasahau wale waliokimbiza kuku. Hongereni sana, mmefanya shughuli ya leo imefana sana. Kwa wafanyakazi wa NMB tunawashukuru sana, kwanza kwa udhamini na mchango, lakini nakuja wenyewe mkashiriki pamoja na sisi. Tunawashukuru sana, uwepo wenu leo umetufanya tusahau mambo mengi. Sijajua ni michezo mingapi bunge limeshindwa na mingapi limeshinda, lakini nataka niwaambie wale waliowashinda wabunge leo, msijipongeze sana. Wabunge hawa mnavyowaona hapa, mwaka huu na mwaka unaokuja wana mambo yanayofanana makubwa. Kwa hiyo wanawaza mambo makubwa makubwa sana kuliko basketball, kuliko volleyball, kuliko michezo hii mingine. Kwa hiyo muwaelewe, na kwa kuwa mmewashinda leo, msiwachukulie poa. Imani yangu ni kwamba kusingekuwa na haya matukio mawili ya mwaka huu na mwaka unaokuja, wangewashinda kwa michezo yetu. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niko tayari kutoa zawadi kwa washindi wetu wa bonanza la leo, na napenda kuwatakia mchana mwema na mapumziko mwema. Na baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenyekiti wa Bunge Bonanza amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha hili jambo la kufanya mazoezi ili tuepukane na magonjwa yasiyoambukiza. Amemshukuru Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa namna anavyoonyesha ushirikiano katika jambo hili na hivyo kuimarisha muungano. Amewashukuru NMB kwa kushirikiana na sisi. Amewashukuru na nyinyi wanamichezo wote kushiriki pamoja nasi leo. Kwa hivyo naungana na maneno yote aliyosema mwenyekiti wa Bunge Bonanza. Sasa jambo pekee, mambo mawili pekee ambayo alikuwa hajayasema. La kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kutenga muda wake kuja kushirikiana na sisi, pamoja na kwamba ni mbunge mwenzetu, lakini ana ratiba nyingi, ametoka huko atokako ili tu aje ashirikiane na sisi kisha akaendelee na ratiba zingine. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kuungana na sisi. Jambo la pili ambalo mwenyekiti hakuwa amelizungumza, nataka nilizungumze na kisha nimalize, ni kuwashukuru benki ya NMB kwa mchango wao kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ya Bunge Boys. Nadhani kwa sababu walikuwa hawajakabidhi bado, kama wangekuwa wamekabidhi pengine angezungumza na hilo. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana NMB. Nyinyi ni wadau wetu wa karibu sana kwenye mambo mengi. Hili la Bonanza ni mojawapo tu, lakini mnashirikiana na sisi kwenye mambo mengi kama bunge, lakini pia kama wabunge kwenye maeneo yetu mbalimbali. Ukiacha hilo, leo hii mmetoa mchango wenu maalum kabisa, mkubwa kabisa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujenga shule ya Bunge Boys. Ndugu zangu, Bunge Boys inajengwa kwa sababu bunge lilishajenga tayari Bunge Girls. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatambua watoto wetu wa kike lazima wapate elimu iliyo bora, lakini watoto wetu wa kiume pia wapate elimu iliyo bora. Kwa hivyo tumejenga shule ambayo ni bora kabisa ya Bunge Girls, na sasa tunaenda kujenga shule bora kabisa ya Bunge Boys. Na hiyo itakuwa imeweka sasa uwiano na utayari kwamba sisi kama bunge tunawathamini watoto wa kike, tunawathamini watoto wa kiume pia. Baada ya kuwashukuru benki ya NMB kwa mchango wao huu mkubwa wa milioni 50 ambao leo wametukabidhi hundi hapa, nitoe wito kwa wadau wengine Kwa sababu michango tunaendelea kukusanya ili shule yetu iweze kukamilika ndani ya wakati ambao tumejipangia. Karibuni sana kwa michango yenu, na bila shaka viongozi wote wa Bunge, ukileta tu mchango wako hata 1000, tutajikusanya wote tayari kwa ajili ya kupokea mchango huo. Tunawakaribisha sana wadau wote.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.